Wananchi wa manispaa na mkoa wa Shinyanga wameitaka serikali kuiondoa machinjio ya ng'ombe iliyopo katikati ya mji huo iliyojengwa tangu mwaka 1940 kwa kuwa inaharibu mazingira kwa kutiririsha maji machafu yenye harufu mbaya kwenye makazi ya watu, hivyo kuhatarisha afya za wakazi kwa hofu ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na kuhara damu. Mwanahabari wetu John Mponeja anaarifu zaidi.
Wakiwasilisha kero zao katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mkuu wa wilaya Shinyanga Josephine Matiro kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili wananchi hao, wamesema machinjio hayo yamekuwa yakihatarisha afya ya wakazi wa maeneo hayo.
Kero ya hapa kwanza, upande wa mitaro, mitaro inatoka maji yanaenda kumwagika mpaka barabarani kule, inatokea sisi wananchi hapa paka na hapa, kuna kuzingatia maeneo haya, kuna hoteli tunakula hapa hapa. Hii sehemu ni sehemu ambayo ni chafu, tunachoomba hii sehemu ihamishwe.
Alafu pipe zote zimeoza. Kwa ujumla, yani ukiangalia uchafu wa mazingira ni mabaya, sio wenyewe tunapata madonda, yani maumivu ya matumbo bila kujua maradhi nini, lakini naishi uchafu wa machinjio. Kwa naomba kidogo kama utaratibu ungefanyika kiserikali, waangalie utaratibu wa kuweza kuweka mkono mwingine wa maji machafu.
Kufuatia hali hiyo, mkuu huyo wa wilaya akalazimika kwenda kukagua machinjio hayo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa machinjio mapya.
Mojawapo ya kitu ambacho kinatakiwa kitengenezwe ni chinjio la kisasa. Sijui kama mnanielewa. Na eneo limeshapatikana. Nadhani Mheshimiwa Mwendapole analijua vizuri. Ndembezi.
Chinjio la bilioni 7.
Chinjio la bilioni 7 la kisasa kabisa. Kwa hiyo hili linalotokea hapa mjini, baada ya muda lile kule likishajengwa hapa linafunikwa kabisa, linafutwa.
Awali akijibu kero za wananchi, Josephine Matiro ameagiza watendaji wa idara mbalimbali kuzifanyia kazi kero hizo na kuzitolea majibu katika kikao cha kila mwezi kitakachokuwa kikifanyika.
Kama mtakuwa mnaitikia wito, kila mwezi tutakuwa tunafanya mkutano hapa. Ili mwe mnatupa muda wa mwezi mmoja kurekebisha yale mnayosema, mnafanyia kazi, alafu tunapokuja hapa tunaongea mengine na tunatoa taarifa.